Wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini. Lakini hebu tuache hayo kidogo, tuelekee kule magharibi mwa Kenya, tuingie katika kaunti ya Vihiga ambapo Kenya Kwanza unaandaa mkutano wake na anayezungumza kwa sasa ni naibu rais William Ruto. Hebu naomba tumsikize yu asemaje.
Si mnajua mashindano iko kati ya Kenya Kwanza na watu wa kuzimia? Si mnajua hivyo? Na wale watu wa kuzimia kwanza wamesema ati ajenda yao, ile mtu yao candidate wao amesema pamoja na running mate wake, ati hata running mate wake atakuwa waziri wa kufanya mambo ya kubadilisha katiba. So wamesema ajenda yao number 1 ati ni kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya nani, sijui wapangie sisi ile mambo ya rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbale, watu wa Vihiga, sisi kama Kenya Kwanza tumesema mambo ya katiba ingoje, tupange kwanza mambo ya uchumi. Mimi nawauliza watu wa Vihiga, nyinyi watu wa Vihiga munasema tupange katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi kwanza, nione wale wanasema uchumi kwanza. Mnakubali tupange uchumi kwanza? Mnakubali tupange uchumi kwanza? Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba tunaanza kupanga uchumi, na mumesoma kwa manifesto yetu, tunaanza kupanga uchumi kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Tunaelewana? Kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Nyinyi mnanielewa? Mbona tunasema tunaanza kupanga kwa kupunguza gharama ya maisha? Kwa sababu wananchi wengi wanahangaika katika taifa letu la Kenya. Bei ya mbolea sasa imekuwa shilingi 6,800. Bei ya gorogoro ile ilikuwa 50, saa hii ni shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hata mimi nilikuwa kule Isiolo juzi, mtu wa Isiolo akaniambia ati bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnanielewa? Watu wa hapa Vihiga mnanielewa? Ndio sisi kama Kenya Kwanza tunasema hivi, kabla hatujapanga mambo ingine yote, kwanza tutabadilisha na kupunguza gharama ya maisha kwa kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi. Na mkulima tutamsaidia, tumpatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe wale wakora katikati wanaosababisha bei ya chakula iende juu, tuwaondoe kwenye barabara ya soko na tupange mambo ya soko iwe sawasawa, ili mkulima aweke pesa kwa mfuko, chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, na kila mtu aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana?
Naam, mtazamaji, huyu hapo ni naibu rais William Ruto na ahadi zake kwa wana Vihiga kuelekea katika ziara.